Nafurahia sana kwa Bwana kwa sababu yeye ni mwema na ukuja wakati ufaao. Ichalisi ni muda gani itayochukua ya kila aliyonena apate kuitimiza. Sisi kazi yetu ni kuomba na yeye atende. Kwa hivyo katika hali ya maombi, we mcha Mungu lazima ukuwe umejipanga katika maombi, unamuongojea ndio yeye aseme peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa ajili ya kukutana nanyi siku ya leo katika muda wa wiki mbili, lakini nilikuwa sawa. Nashukuru Bwana kwa kila mahali nilipita, niliona mkono wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo katika kazi ya Bwana lazima tutoke nje kidogo tuifanye ndio turudi katika makao makuu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu amenipatia nguvu, amenipatia afya, amenilinda pamoja na nyumba yangu, ndio ndiposa tumeonana nanyi siku ya leo. Na katika ujumbe wa Bwana mimi nafurahia wakati niliopokea, nishukuru Mungu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo nashukuru kuwaona mkiwa na afya na mkizidi kudumu katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kazi yetu ni kuomba na kumwongojea Bwana na atimize kulingana na neema na mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaenda mengi sana, tuinamise vichwa tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tazama ni wakati njema nimerudi kwako na kuabudu na kusudia, nasema wewe ni Kristo. Sante, nimekuona tangu nipoingia mahali hapa mpaka wakati huu. Hakuna jambo lisiyowezekana mbele yako, mfalme wa ajabu. Naomba ukashuke na ukajitirise kati yetu, ukatamalaki na ukaonekane. Naomba ukafungue mioyo iliyokunjika, mfalme wa Israeli. Naomba ukashuke na ukatamalaki kwa watu wako, ukawaguse na ukawaponye na ukawainue. Kristo, tamalaki katika neno lako, naenda kupeana viumbe vyako. Kila mmoja atakapoenda kuipokea, mponye na ikamuinue. Sante kwa kila jambo umetenda na uzima na uhai wako Baba. Sante kwa kila neno umenena nasi wakati huu mfalme. Tazama unijaze na ukaniinue kwa ajili ya kazi yako. Utatanisi wa shetani na vita ukashuke na ukaondoe na ukavunge. Na itisa amani na baraka kwa watu wote Baba. Naomba ukashuke kati yetu ukatutendee makubwa. Uniongoze kwa ajili mimi ni chombo, unijaze na ukaniinue kwa ajili ya kazi yako. Katika jina la Yesu takatifu nimeomba nikiamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo tunaenda kujifunza katika maandiko ya Ufunuo wa Yohana 2 kuanzia mstari wa kwanza kuelekea chini. Ufunuo wa Yohana 2 kuanzia mstari wa kwanza kuelekea chini. Hili ni jambo ambayo Bwana aliponena kupitia mitume, ndio ndiposa kazi yake ipate kutiwa nguvu, kazi ya Mungu ipate kutiwa nguvu, na watu wapate kulitambua neno la Bwana na kukaa katika neno na kudumu katika utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona katika maandiko ya kwamba Ufunuo ilikuwa inatumika kwa wale watu wanaomjua Bwana na wanaotambua kukaa katika Kristo na kunyenyekea ndani ya Kristo. Kwa sababu hii chombo ikisapeanwa na Mungu mwenyewe kupitia mwanake, mwanake uipokea Yesu Kristo ndio peana kwa wale wanaoamini na kutenda yaliyo haki na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo Ufunuo wa Yohana 2 kuanzia mstari wa kwanza yatuambia hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye asiyesikaye hizo nyota saba, asikaye hizo nyota saba katika mkono wako wa kuume. Yeye aende kati kati ya vile ni vinari saba vya dhahabu. 2 Na yajua matendo yako na taabu yako na subiri yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao ni mitume nao sio, ukaona kuwa waongo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia katika kanisa ya Efeso, Roho wa Bwana alinena hivi ya kwamba kuna jambo moja Bwana alipotenda kwa Yohana katika Ufunuo.
Akamwambia kuna wale wanaojigamba ya kwamba ni mitume lakini sio mitume. Wako mahali pale kwa ajili ya kuharibu kazi ya Bwana na kwa ajili ya kusambaratiza huduma wa Bwana usicho ukaendelea katika usafi na utakatifu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko tuambia hao waliojiita ya kwamba ni mitume lakini sio mitume, wako mahali pale kwa ajili ya wakati, wako mahali pale kwa ajili ya kunasa nyota za wale walioitwa na nyota za wale waliokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini haya yote maandiko yatuambia Roho alichunguza akasema ya kwamba kuna wale wanaojiita mitume wanaosema ya kwamba wao wanamucha ili hawatendi na kufuata sheria za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisema wewe Mkristo umeokoka, lazima ukuwe wapere kufuata amri za Bwana. Na amri za Bwana lazima uteketeze, kwa sababu ukiharibu moja umeharibu zote. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ufuate zile amri za Bwana. Ni amri ambayo ziliyoweka kwa ajili ya wale wanaoweza kutii neno la Bwana na kukaa katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hapa katika Ufunuo, Roho wa Bwana akatambua kupitia mwanaye Yesu Kristo. Mwanaye Yesu Kristo akaleta ujumbe kwa mitume. Yohana akamwambia kuna wale wako mahali pale lakini sio watu wa ukweli, ni wale wanaonasa kondoo za Bwana ama nyota wanaosika nyota za wateule wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wako mahali pale kwa ajili ya wakati. Hawako mahali pale wadimise neno la Bwana. Hawako mahali pale wadumu katika neno, lakini wako mahali pale kwa ajili ya kuharibu kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yatuambia kwamba wako na wako katika masoko, wako katika makanisano, hawako kwa barabara, wako katika kanisa na wako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sasa wakiwa mahali pale, hawako kwa ajili ya kuteketeza kazi ya Bwana, wako mahali pale kwa ajili ya kuharibu kazi ya Bwana. Wako mahali pale kwa ajili ya kupinga kazi ya Bwana isiendelee. Wako mahali pale kunasa nyota za wateule wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia tatu tena, ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia kwamba katika hiyo hali mteule wa Bwana alikaa katika uvumilivu, akakaa katika subiri akimwongojea Bwana. Vita alienda katika hali ya vita na njia kupiwa vita, lakini alisimama katika neno. Lakini wakati Roho wa Bwana alipomtambua, akaona ni mnyenyekevu, ni mwenye kusubiri, ni mwenye kumwongojea Bwana. Ndio nasema ya kwamba we Mkristo, kiwa wewe unamwabudu Bwana katika roho ya haki na ukweli, usiye mtu wa kubayuka bayuka, usiye mtu wa kunena yaliyo maovu, kuwa mtu wa kumwongojea na mtu wa kunyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kitu ya maana wewe mteule wa Bwana, kitu ya maana wewe mtu wa Mungu, lazima ukuwe mtu wa kuomba usiku na mchana. Ukimwongojea huyu Yesu Kristo aseme, usichokaseme kwa sababu unaweza kuwekewa lawama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Eli ukaa ukitulia, ukimwongojea Bwana ajibu peke yake. Ujifunze kutulia, ujifunze kunyamaza. Sio ukisikia kitu unawaka kama moto. Bwana Yesu apewe sifa. Jifunze vile maandiko yatuambia, alipoangalia aliona ya kwamba yeye amepitia katika taabu mingi, lakini yeye ni mtu wa kuongojea, wa kusubiri. Katika maongojeo yako ya kusubiri Yesu Kristo ni kuongojea yeye akujibu kulingana yale maombi ulipomuita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu una uwezo, una mamlaka wa kujibu yule aliyeinuka mbele yako ili kutaka kukuangamiza, aliyekuendelea mbali na mbali ili kutaka kufuata nyota zako ndiye apate kufanya nini? Kufunga. Lakini nani anaweza kufunga nyota za mwingine ikiwa Kristo amesema ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ukisikia ya kwamba adui amekuendea mbali ili kutafuta nyumba yako, kutafuta ndoa yako, kutafuta watoto wako, kutafuta mume wako, kutafuta mke wako, unahangaika. Kwa nini unahangaika? Kaa na ujasiri kama simba. Umuite Bwana, umwambie Baba, wewe unijibu.
Tenda nipate ushuhuda. Wacha Bwana atende kwetu ndio tupokee ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye akwe mwenyewe anasema, sio tunasema sisi. Sisi kazi yetu ni kuomba na kumuongojea Bwana. Ijalishi utaomba muda mrefu ache. Ijalishi vile utapitia katika mapito, milima na mabonde, lakini wewe omba muongojee huyu Kristo. Kwa sababu maandiko yaniambia ya kwamba Mungu yeye mwenyewe alitenda ishara miujiza kupitia mwanawe Yesu Kristo, ndio sisi watume tupata kuipokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaomba yeye atende ndio tupate ushuhuda. Bwana akikutendea kwa yale mema unaofanya, utatoa ushuhuda. Tusije tukaombe siku moja, mbili, tatu, wiki moja tuone tumechoka. Usije ukaombea watoto wako mpaka ufunguliwa, unaona kama umechukua muda Bwana achakusifu. Unaanza kumhesabia kile umefanya kanisani, unaanza kumhesabia vile umesaidia muda mrefu, lakini ujue kwamba yeye ukucha wakati ufaro. Kwa hivyo uacha tumuongojee yeye akucha wakati wake, vile amekuja katika nabii, vile amesema ya kwamba watu 15 watavuka kwenda Kanaani. Tupigie Kristo makofi. Wewe mwenzangu, sifikiria hivi, au kuwa unajua ya kwamba itafika wakati na wewe uenda kukaa na wale watu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini imefika, Bwana amenena na ametenda. Kwa hivyo tunamuongojea anene na atende, atupatie ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe wakati unaosimama mbele ya viumbe vyake, waambie nilikuwa katika mateso, nilikuwa nimedharauliwa, nilikuwa nachukiwa, nilikuwa nainukiwa, lakini sasa Bwana akasema na akatenda. Ndio sasa napeana ushuhuda ya kwamba yeye anastahili kuabudiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiongojea Bwana ukiwa na roho ya kuongojea na kumuita yeye, ukucha utenda ukuachie ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia katika mstari wa 7, sorry. Katika mstari wa 4, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako kwa kuwa za. Basi kumbuka ni wipi ulioangukia, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, nacha kwako, nami nitakuondoa kinara chako katika mahali pako, usipotubu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana amekutendea mema na umekaa katika hali yake, akikubariki, akikuinua. Lakini muda sio muda umesahau mahali alikutoa. Ulikuwa katika vita, ulikuwa katika magonjwa, ulikuwa wa kuinukiwa, ukataliwa, lakini akakuweka katika mkono wako wa kukuinua, ukainuliwa, ukaponya, ukapata kazi. Lakini maandiko yatuambia ya kwamba umefika, umegeuka, umesahau njia ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Mimi nimesikia vyema Senior Bishop wamewaambia wale mtakapoenda hiyo tarehe 3, msisahau ahadi mliweka kule kanisani. Msifike huko msahau ile shida mmekula wewe na bibi ama wewe na bwana. Ukifika mahali pale unaona umefika katika nchi kubwa, umeona umefika lakini bado hujafika mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hiyo onyo inatuambia kwamba kweli ulifuata, ulikaa katika uvumilivu, mkivumiliana na bibi yako, mkikula sukuma bila chumvi, mkiwa mnatembea mnasea slippers mkienda kwa bafu, lakini wakati itapofika ukamuasi, ukaasi, ukasahau yule bibi yako mliokaa na yeye. Mlisema kifo peke yake itatutenganisha, lakini ukaenda ukasahau, ukageuka, ukaanza kufanya vitu yako. Ndio maandiko yatuambia ya kwamba katika Ufunuo maonyo yalikuja kali sana, ikasema ukumbuke mahali ulipopotelea, umrudie Bwana ndio ukatubu. Usipotenda hayo yote nitakuja na kukuondoa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kama wewe ulipokuwa ukifanya kazi ya Bwana, ukafika kwa njia ukaona ni mzigo kwako, Ulikuwa unatoa, ukafika kwa njia ukaona cheni hatoi. Ulikuwa unafanya kazi ya Bwana na atendi mapema, ikafika ukaona ni wewe, ukuona wewe ndio faida kwako, unatafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio inatuonya kama sisi wa Kristo. Ikiwa wewe umeteresa katika wokovu, ukumbuke mahali ulipotelea njia, umrudie Bwana. Ni wakati wa kumrudia Bwana katika fikira na mawazo yako yote na moyo, ili umfuate huyo Yesu kila mahali popote anastahili kusifiwa ama kuinuliwa katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa amekuinua, ukubali kuinuliwa na utende kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini kama wewe utainuliwa, usahau ya kwamba mlikuwa na Nicholas, usahau ya kwamba mlikuwa na Mary, usahau ya kwamba mlikuwa na Elizabeth, itakuwa makosa. Kwa sababu yule aliyekuinua yeye ndiye atamuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ni uongo? Saa hii enda ndugu mpendo, utapata simu mingi sana. Hata yule hajawahi kukupigia simu kutoka kwe. Atakwambia tu nilikuwa nakuchulia hali. Bwana Yesu apewe sifa. Hata yule hakuwa anafanya nini? Na wewe mpokee katika njia za utu wa mwanadamu. Ndio baraka zako zizidi kudumu. Ndio baraka zako zizidi kukaa kati yako na familia yako. Ndio kila mahali unaenda uitwe kuwe mbarikiwa. Dada mmoja akanipatia ushuhuda, ako katika nchi za Amerika. Akaniambia wakati alipokuwa anaangalia wagonjwa, kwa sababu wewe ni doctor. Alifika kwa mgonjwa mmoja, alikuwa mama zaidi ya miaka 100. Akamsafi. Wakati alipomsafi akamaliza, akamwambia, nimeona wewe ni mbarikiwa, na kila mahali ukanyagacho katika hii nchi wewe utabarikiwa mpaka mwisho wa kifo chako. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo mimi nasema pea kiwete, kisiwe, kipofu haki yake. Mheshimu, mpe heshima yake, ndio upate kudumu katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tujue tukasema ya kwamba hakuna jambo tunaweza kufananisha na nguvu za Yesu Kristo. Hakuna jambo tunaweza kufananisha na yeye. Ili sisi tuwe watu wa kunyenyekea, tuwe watu wa kutii sauti ya Bwana, tuwe watu wa kumuita Bwana, kumwambia ya kwamba hey, Bwana, mimi niko mbele yako kila wakati. Usiende ukajipea shughuli. Wakati Bwana amekutoa katika magonjwa na katika vita, wakati Mungu amekuokoa, amekubadilisha, usichokabadilishe. Badilika katika usichokabadilika katika rohoni mwako, kuwa mtu wa kusema mimi nitastay nao mpaka mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ako Eldoret na ndiye ako hapa ni Mungu mmoja. Kwa hivyo ukifika kule Eldoret ukumbuke yule Mungu uliyeabudu hapa ni Mungu utaenda kuabudu kule. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu unaenda kuabudu mahali pale hajabadilika, hajakuwa mweusi ama mzungu, ni Mungu yeye ulio unaabudu nabii. Kwa hivyo kitu ya maana sisi wa Kristo tuombe sana, tuambie Bwana asiache tugeuke. Mioyo yetu na mafikira sije ikafanya nini, ikachukuliwe. Kwa sababu shetani yeye ako katika mbio, anachua wakati wake imeisha. Akishatambua wakati wake umeisha, mpaka na yeye aongeze spidi, ndiye apate walio wake na wao apate kuwanyakua. Na shetani hayuko kule nje, hayuko sokoni, hayuko barabarani, hayuko kwa mikutano, lakini wako katika makanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe mpendwa, uone mahali ulipotelea, umrudie Bwana, umwambie Bwana, nipatie roho ya kupenda wengine kama mimi. Nimeingia nimesikia dada akiimba akisema upendo itimike wapi? Kila mahali, hata kwa jirani. Ichalisi vile alivyo, vile uliompata akikaa mahali pale, mpatie heshima yake. Usijione, nataka sisi tuone huyu Yesu Kristo aliyetutambua. Bwana Yesu apewe sifa. Heri tuone huyu Yesu Kristo badala sisi kujiona.
Unajua ikifika wakati unachiona, unaona ni mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Utaweza kudumu katika hili neno. Utanyakuliwa na ulimwengu na utamsahau ule Mungu wa nabii aliyekuinua, aliyekutoa katika mateso, ulipona, aliyekupatia kazi, aliyekubariki na watoto, aliyekubariki na ndoa, akakubariki na rafiki aliye karibu yako. Ukiwa uko chini, anaongea na wewe, unainuliwa katika kiroho. Unajua ukisapata huyu Yesu Kristo, toa ushuhuda, ndio yule aliye na vita imuguse, vita imuondokee. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mtolee ushuhuda hata yule unapomkuta katika hospitali, anajua ya kwamba Kristo Mungu anaokoa. Mwana wa Mungu anaokoa. Anajua ya kwamba Kristo ako na uponyaji kwa watu wake. Kwa sababu mvua ikinyesha inanyesha kila mahali, ichagui mahali inanyesha. Ni sisi tu tujue vile tunaweza kuchunga wokovu tulio nayo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Twende mstari wa 6 yatuambia, lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, unayochukia matendo ya Wanikolai ambayo mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye asindanaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Roho wa Bwana akanena na Yohana katika njia ya ufunuo, akamwambia ya kwamba yale yote naona unachukia wale watendayo matendo yaliyo maovu ama yaliyo Wanikolai. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ni wale watu walikaa mahali pale wakisema ya kwamba wanamjua Bwana, lakini hawakutenda kulingana na mapenzi ya Bwana. Yeye akawaambia, naona kile unaochukia na mimi pia naichukia. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hali ya kukaa katika ukiwa katika hali ya upendo, kwa sababu upendo hufunika dhambi. Icharisi watu wataongea nini juu yako? Watasema leo umebarikiwa, umeanza kujivuna, umebarikiwa, umeanza kuongea mbaya. Hiyo kucharisi wataongea, kwa sababu wataongea walale usiku, asubuhi waamuke. Wewe mtendee Yesu kazi, ili wakati atakaporudi utakuwa na lawamu. Utaangalia mlikuwa mnabishana na yule aliyekuwa anaongea juu yako maovu. Kwa sababu yule anaongea juu yako vibaya, itafika wakati usiku alala, asubuhi amuke. Na wewe utakapoamka asubuhi utapata ya kwamba uko na muhuri alikuwa anaongea nini. Kwa hivyo haya yote ni kusema fikira zetu zikae katika Kristo. Mawazo maovu tujitenge nayo, kwa sababu inaweza kuleta ugomvi kati ya ndugu na jirani yake. Tukae tukijua kwamba tukae tuepukana yaliyo maovu, tuyachukie yaliyo maovu, lakini tumpende ndiye apate kubadilika. Unachukia tabia yake, lakini unampenda ndiye apate kubadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna jambo nilichofunga jifunza wakati Bwana aliponiita. Kuna jambo nilichofunga. Jambo nilichofunza ni hii. Penda adui yako ndione siku ndefu. Mpende, muombe wakati anaotenda maovu kwako, anasikia moto iko katika kichwa yake. Ni kama kumwekelea. Atafika atakupiga vita, ataona baba anazidi kukuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mimi namkumbuka mwaka wa 2005. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa katika hali ya shughuli ya kikazi, nakumbuka hata mahali nisikuwa nikasimama nikachukua hiyo simu. Nilipokea simu nikipigiwa. Wakati nilipopigiwa nikaichukua hiyo simu, akaniambia uko salama? Kamwambia niko mzima. Watoto wako salama kabisa wote? Uko wapi?
Akamwambia niko mahali unajua naishi. Akaniruhusa mara 5, akakata simu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna jambo Bwana anaweza kutenda ndio jina lake liinuliwe. Bwana anatenda ndio apate kuhubiriwa katika ulimwengu wa dhambi. Ndio napenda kusema ya kwamba wacha kusema, jifunze kunyamaza, utusiwe, waongee maovu mbele yako, waseme umeingia dini mbaya, jifunze kunyamaza. Wacha kubishana na mtu mjinga, kwa sababu ukibishana nawe pia wewe utaonekana kuwa mjinga mbele ya umati ya watu. Kwa hivyo nyamaza, uongojee Bwana akujibu na atende akupatie ushuhuda katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Usio mtu wa kuwa na haraka kujibiana, kwa sababu hali ya kujibiana na jirani na ndugu yako utapata umeingia katika lawama. Wewe ongojea, mwambie, muangalie aone kama wewe ni mjinga. Anasema yule tunaongea maovu mbele yake siku mbili na tatu anasahau. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yaani tunamtendea maovu lakini haoni. Anaendelea kutusaidia na anaendelea kutukulisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hata tukimpiga vita aje, tukimdhulumu, yeye anaendelea kuwa hivyo tu. Lakini anaendelea kutusaidia vile anavaa. Kaa kama huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Yule anayetenda maovu juu yako ataona wewe ni mjinga, lakini wewe sio mjinga. Wewe ni mtu unayekaa katika neno vile Yesu Kristo alinena wakati alipotoka katika ulimwengu wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni heri kufuata sheria za Bwana, kutimiza neno, kukaa katika neno, kujisikia ya kwamba uko katika Kristo. Wengi wataona wewe ni mjinga, hujui, ulidhulumiwa, ukapigwa vita, lakini tayari unaendelea kuhusiana na wale watu. Hawajui ya kwamba wewe Bwana ametawala, amekuambia nyamaza, ndio nitende upewe ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka Bwana akutendee, usio mtu wa kujibu, kwa sababu utajibu ukasirika, upate mmesikana masati, upate mmesikana nguo, mmeanza kutoana uchi wenu, eh? Kwa mtu wa kunyamaza na kumwambia Bwana ni asante, kwa sababu nilienda nikakutana nayo magumu. Kwa vile wewe ulijua wakati huu ningekutana nayo. Asante kwa ajili wa kunipatia uvumilivu na roho ya kunyamaza. Ambia Bwana nipatie roho ya kunyamaza. Kwa hivyo kila jambo ukucha wakati ufaro. Akasema yule atakaokaa asikae zile sheria zake na amri zake atakula matunda ya uzima wa milele. Yaani atakula matunda wa uzima wa milele ulio katika bustani ya Mungu. Yule atatulia katika mateso, sio mtu wa kubayuka wa kuinukiana, mtu wa kumngojea Bwana aseme, mtu wa kumngojea Bwana atende apate ushuhuda. Yeye ndiye atakula lile tunda lililo katika mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukikaa vile Yesu Kristo peke yake anataka, anakuinua usiku na mchana. Majaribio kicha anakuondolea. Ai, unaona ilikuwa masito lakini nimechukuta. Sio umechukuta, ni Bwana ametenda. Bwana Yesu apewe sifa. 8, na kwa malaika wa kanisa lililo Smirna andika, haya ndiyo nenayo yeye aliye wa kwanza wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Hiyo ni kanisa ambalo Roho wa Bwana alinena kupitia ufunuo ndani ya Yohana. Bwana Yesu apewe sifa. Hati yule alikuwa amekufa tena amefufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Amekuwa hai kisha akawa hai. Na ichua diki yako na umaskini wako, lakini yu tajiri. Najua ya matukano hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio bali ni wa sinagogi la Setani. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hili kanisa Roho wa Bwana amenena kuna chombo liko kwanza na la mwisho. Hati ameona yule alikuwa Alikuwa amekufa kisha akawa hai. Inamaanishaje katika maandiko haya? Ati yule alipokuwa amekufa amekuwa hai. Yule alikuwa ametoa, yaani yule alikuwa amepungukiwa na imani. Yule kama alikuwa ameona ya kwamba hatafaulu katika kuishi katika ulimwengu wa damu, Bwana amempatia tumaini ya kuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia mpendo, kuna jambo unataka kufanya lakini una struggle kufanya hiyo jambo. Una struggle mpaka imefika mahali umeona Bwana amekuacha. Wakati ule unaona Bwana amekuacha, ndio Bwana anashuka na anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa wewe mpendo, kuna jambo unaombea, usije ukaona ya kwamba umeachwa ama umeombea wakati zimeisha. Saa hilo unasikia unaenda kupungukiwa na imani, ndio Bwana anakuja na kukuinua. Kwa hivyo kitu ya maana tunatakikana sisi tukae katika utakatifu, tukae tukisema kwa maombi, tukae tukimjua Bwana, yeye ndio mwisho wa kunena. Haleluya. Kwa hivyo usiongojee sauti ya mwanadamu, ongojea sauti ya Bwana, kwa sababu sauti ya Bwana ikitoka juu mbinguni ikishuka chini na kuinua. Lakini sauti ya mwanadamu itakupeleka kule na kule ili upate kupotelea katika ulimwengu wa dhambi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanatuambia alitambua ya kwamba yule aliyekufa amekaa uhai. Akamchuliza akamwambia, nachio umaskini wako wakati hali ya kustruggle kimaisha. Yaani kila jambo lazima ukuwe una struggle. Na hiyo sio ni spirit ambayo Shetani alikuja akasika nyota yako, akakwambia wewe utakaa katika umaskini ama wewe utafanya kazi kwa muda mrefu, lakini hakuna mabadiliko yataonekana kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo roho kama hizo mpendwa, lazima usivunje. Roho nakaa kwa kasi lakini ona mabadiliko. Unapata pesa mingi uone kile yenye nakusaidia. Hizo roho lazima usikachane. Kwa sababu aliyo wa Mungu sio mtu wa kustruggle. Ni mtu wa kusema, ni mtu wa kuomba, na Bwana usema na utenda, ndio kuachia ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia Roho wa Bwana akanena kama jua ya kwamba najua dhiki yako na umaskini wako, vile alipokuwa ameteseka, lakini ujue hiyo umaskini na dhiki ni utajiri katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Najua ya matukano na hao wasemao kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Umedhulumiwa, umeambiwa maovu, umetengwa, lakini hao wote wanasema wanamjua, lakini hao hawajamjua Yesu Kristo. Kwa sababu ukijua wewe Yesu Kristo mpendwa, lazima ukiwe na upendo, na upendo una mpaka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alituma mwanae Yesu Kristo akacha akakufia kwa wale waliotenda maovu, ndio sisi tupate kuokolewa. Hakukuchia kwa wale wazuri, kwa sababu mgonjwa, daktari anahitaji mgonjwa apate kumtibu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye akawaambia kwamba najua umaskini wako na dhiki yako, lakini kumbuka ni utajiri katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usihangaike vile ulivyo. Usiache kumtendea Mungu kwa sababu wewe una kile wengine wako. Mtendee Mungu mpaka wakati wa mwisho. Mtendee yaliyo mazuri. Usiseme yule anamtendea kwa sababu ako nacho. Hakuna yule aliko nacho. Lakini ili ni kujitolea moyo wako kumtumikia Bwana katika roho yake na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia kuna wale wanaosema wanamjua ni kama Wayahudi, lakini wao ni sinagogi la Shetani. Wanapanga maovu juu ya mtumishi wa Bwana, wanapanga maovu juu ya jirani yao, wanapanga kuangamiza kanisa fulani. Wanachanga wakisema hapo tukienda tukifanya hivi tutakubalika, ndio tuanze kupenya ndani yao, ndio tuanze kuangamiza. Lakini maandiko yatuambia waliitwa sinagogi la Shetani. Haleluya. Mkumbuke Shetani hakuangu kule sokoni au katika makanisa kutafuta washiriki ndio apate kunasa nyota zao. Kama sasa tuko hapa anazunguka, amesikia watu 15 wanaelekea Canada within 1 month. Sasa shetani hatarara, ataomboleza usiku mzima. Lakini nani anaweza kupinga yeye roho ananena? Mimi nafurahisha kwa sababu Bwana akinena, wewe kama unahangaika ya kwamba oh vile wametangaza mapema nitaenda kufungua. Nani wewe? Nani anakuambia chenye Mungu amefungulia? Hakuna mwanadamu anaweza kufunga.
Alisimamisha bahari. Hakuna mwanadamu anaweza kufunga. Akisema atainua ile boma umaskini, atawainua. Akisema atainua ile boma ya yatima, atawainua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiingiwe na uoga useme sini ametangaza mapema itakuwa kwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni simba wa Yuda akiguruma. Haleluya. Yeye ni simba wa Yuda ni nani? Nani aliyejua ya kwamba wewe utakuwa mmoja wao kupanda ndege? Nani aliyejua ile boma ilikuwa imekataliwa, ilikuwa imeinukiwa, itainuliwa? Ulikuwa unajua? Hiyo ni mipango ya Mungu. Hiyo ni mipango ya Mungu na lazima tuikubali, na shetani akubali. Haleluya. Shetani akubali mipango ya Mungu. Akubali mipango ya Mungu. Haleluya. Ni neema. Hiyo tunaambiwa ni neema katika hekalu, tumepewa neema na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usihangaike, usikuwe na mawazo ukiwa wewe ni mmoja wao. Hapana, ni neema. Hiyo haiwezi ikatoka. Hiyo ilisimamishwa na Mungu mwenyewe. Akatuma Yesu Kristo. Akasema tangaza kwa mitume, nitawatoa mahali pale, nitawaondoa aibu, nitawatoa maskini, ili kanisa yangu litapata kushirikana Kenya mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye ukucha wakati ufaro. Hiyo ndio furaha iliyo ndani yangu. Mimi wakati naanza kumuita, sifikiri, sikuangi na shaka, najua ikipeleka muda ina furaha itatimika. Bwana Yesu apewe sifa. Ikichukua hata muda aina gani, Mungu atatenda. Kuwa na imani. Wacha kuwa na uvuguvugu usema oh, uhangaike utafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Yeye akinena ni nani anaweza kupishana na yeye? Na yeye ndiye anatupatia pumzi ya kupumua. Kwa hivyo sinagogi na shetani, go and relax. Ujue kwamba Bwana amenena. Kwa kama Petro alipogundua alitubu sana. Akasema kumbe nimeasi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maandiko atuambia hilo lilikuwa sinagogi lililo baba ya kwamba lakini wewe umeteseka muda mrefu, lakini Mungu anataka kukuinua. Ndio ile boma ilikuwa imedharauliwa, Bwana ainue. Bwana aibariki. Na Bwana tamaraki asema, tulifikiri ile ukoo itaisha, lakini tumeshangaa sana. Ile ni ile ukoo. Mimi niko na ushuhuda ndani yangu. Ushuhuda nilio naye nikitoa. Mimi kwangu niko na ushuhuda. Kuishi kwingi ni kuona mingi. Kwa hivyo omba na wewe ukaa miaka Sara alikaa, ndio ona mengi ukuwe na ushuhuda kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. 10, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu atakufa, nami nitakupa taji ya uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia kwamba usiogope. Ukiona vitisho, shetani anakuja kuwadhulumu, kusema hili kanisa likoache, limepeleka watu nje, wako na njia gani? Wataongea mengi, lakini Bwana atawainua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yule wa kwenda USA atapigwa muhuri. Hakuna muhuri amepigwa. Yule wa kwenda Canada atapigwa muhuri. Lakini Bwana akitaka kuinua, anainua wakati wake. Kwa hivyo tuombe tukimuongojea, atainua wakati wake. Tushukuru Bwana kwa kila jambo. Tumwambie Bwana unastahili kupewa sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakumbuka mwaka 99 Roho alinena na nilikuwa pande ya Dandora. Akanena akasema ya kwamba kanisa linaonekana kule Mukuru kwa Njenga alikuwa pana kubwa sana. Na wale wataingia wakiwa na imani watapokea uponyaji, wale wataofungwa wakiamini watafunguliwa. Itakuwa baraka na itakuwa kisima, na wataenda katika nchi nne ya nchi. Hebu niambie ndugu ama dada, sisi 1999 ni miaka ngapi? Naongojea nikiomba.
Nikwambia Bwana nataka utukuzwe. Shetani apata kuangamia in the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni furaha kubwa sana, nafurahia kwa sababu yale yote aliyenena kwangu sitakufa bila kuyaona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa Bwana amenena kwako chapo, wacha kukuwa na wasiwasi mingi. Kaa kama ujasiri, umwambie Bwana upewe sifa. Kama ni kifo ni kawaida. Lakini kumbuka kuna jambo aliniambia sijaliona. Nataka kuliona kabla hujanipumziza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tuwe na imani. Tuwe watu wa kuomba. Tuwe watu wa kusamea. Tuwe watu wa kutubu usiku na mchana. Icharisi yule unasamea ni yule amekupiga vita, ni yule anakutakia maovu, ni yule anakupiga vita watoto wako, ni yule anapiga vita kazi yako. Wewe muombee uone Bwana atasema. Wewe muombee ili Bwana atende alete ushuhuda kwako. Wewe wacha kusema yule anifanyia hivi sitamsaidia, yule alinifanyia hivi sita. Wewe omba mpaka nje tingikike. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na imani, umwambie Bwana, amani ndani yangu ni vuguvugu. Nataka ujasiri wa kuomba na kusimama katika neno. Usiache nikokotwe na ulimwengu ulionipatia ufunuo wa kabla chambo itakuja lolote. Sio lazima ongerezwe na Mungu akupatie ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa. Alipatia ufunuo Yohana. Yohana akahesabiwa kuwa mwenye haki katika njia zake alipokwenda. Bwana angenena na Yesu Kristo angenena naye akiwa mtu asiyomjua. Alikuwa mtu anamjua au kuwa mtu amejichanganya. Bwana unajua hata kunena naye ukiwa umejichanganya. Bwana Yesu apewe sifa. We wacha, fanya, omba, kaa katika maombi, Bwana akupatie ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Nakumbuka mwaka 87 nilikuwa pande ya Kericho. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa na vita ya kiroho, lakini hawakuwa wanatambua ni vita ya kiroho. Wengi walikuwa wanaona ni uchawi, wengi walikuwa wanaona ni mapepo, nimesukumiwa. Niliomba sana nikaambia Bwana, nataka mimi nikutumikie. Na katika hii vita nataka usimame pamoja nami. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana akanena nami akaniambia hiyo magonjwa sio magonjwa yangu. Kwa sababu mimi peke yangu sipeani magonjwa, ni ibilisi anakuja kuwajaribu ndio wanyakue katika utakatifu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wakati unaogonjeka unawasa na kuwasua. Unasema nimeombewa muda mrefu sijapona. Sasa unaanza kufikiri kuna mganga ako Tanzania, kuna mganga ako Mukuru wa Njenga, kuna mganga ako Mombasa, kuna mganga mwingine. Mnanielewa juu ya waganga? Kuna manabii wa uongo. Ujihatari nao sana. Kuna yule ako nao kwa sababu nimekaa huko. Yaani una msimamo katika safari ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wacha niende. Nibadilishe nione nitakuwa aje. Yaani unapatisa huyu Yesu Kristo, lakini una imani katika safari yako. Katika hii hali ya safari ya wokovu ama utakatifu, lazima uamue wewe mwenyewe unatoka wapi, unaelekea wapi na utatenda nini ili Bwana akuhesabie mwenye haki, akukumbuke wakati wa mateso. Aseme ulifanya hivi, ulipata mtu akiwa amelazwa hospitalini mahali pale, hata ukiwa hela ya kumpatia, lakini ulirudi ukamkumbuka katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Ulipoingia katika mahali fulani, uliona jirani yako hapa anahangaika, mpaka wengine wanachemsha mawe wanapea watoto, lakini wewe uko na unga unamwaga mpaka inaosea kwa kabati. Ni kabati ama ni wapi? Inaosea, lakini jirani yako ako na njaa, ushughulike nayo. Unaona tu ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona ni kawaida hiyo, unaweka. Unaweka inaharibika, unatupa, kesho unaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kutafuta Bwana, na jinsi utakayomtafuta ndiye atakujibu. Jinsi vile utajikanisa kwa Bwana ndiye atakutendea, ndiye akuachie ushuhuda. Ukiwa kwa upanga utauawa kwa upanga. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa unataka kutendewa mema, tenda nayo mema, ndio jina la Bwana liinuliwe. Ni wakati inafika wanafunzi wanaenda kufanya mtihani wa grade 6, wa standard 8 na form 4. Wacha kubishana nao.
Wewe omba, waambie Bwana ujitirise kati yao ukawainue ili tupate ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukinuka kinyume cha hao watoto, ni mpango umegusa Yesu Kristo mahali yako katika kiti. Kama wewe una watoto waguse. Tunakubaliana. Kama wewe una watoto waguse, na kama ukiwagusa chua utazaa. Bwana Yesu apewe sifa. Chua utazaa hata wewe. Kumaliza sio kufika mbinguni. Kwa sababu yeye akikasirika anaacha kizazi hata kizazi zako. Kwa sababu yale yaliyo maovu ni hapa duniani. Ukitenda mazuri umekopesa Yesu, ongojea malipo tu mbinguni. Ukitenda mazuri ongojea Yesu, atakulipa. Yaani ni kama umekopesha. Ukikopesha unaongojea deni yako eru. Ni kama umekopesha Mungu ukitenda yaliyo mazuri. Lakini ukitenda yaliyo maovu, majibu ni hapa. Usiseme tutakuja kusameheana juu mbinguni. Utakuja tutakuja kufanya nini mbinguni? Hapana, hapa. Hata ichukue muda, lazima atasema. Itatendeka kitu kwako, kuja useme nilidhulumu mtoto wa fulani akienda kufanya mtihani, nilimtendea maovu, nilitumana vitu akafanya hivi na hivi, kumbe hata mimi amenipata. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo tukifanya kitu tufikirie. Mara mingi nasema shetani apitii kwa hewa, anaweza kujaribu. Na ukumbuke roho ya Kaini ekuisa kwa wanadamu, iko inazunguka. Lazima tuikane. Roho za Delila asikuita, roho ya Yuda asikuisha. Lakini kumbuka wakati Musa alipozaliwa aliambiwa apelekwe wapi? Alifichwa wapi? Wanafunzi, wakati Musa alipozaliwa alifichwa wapi? Hey, ni wapi? Maji. Amepata ama hajapata? Lakini sio ni Krefa amepata, alikuwa wapi? Mtoni. Alikuwa wapi? Karibu na wapi? Kwa hivyo wapigie makofi, wamejaribu. Wakati alipopatikana kule alipelekwa wapi? Hiani. Ara? Patie, nataka nisikie sauti yake leo. Na wewe mpigie ugali mingi bwana. Yatoe sauti kama mwanaume.
He was taken inside the palace of Pharaoh.
Amen. Na mniambie vizuri. Ni kwa nini alitolewa huko akurudi katika nchi yao akaambiwa apelekwe huko? Mbongi sema bwana. Patie. Hiyo unajua ni mtihani mnapata tarehe 29 kwa karatasi mzangae.
The firstborns of Israel were being killed.
Piga makofi strong.
Amen, amen, amen.
Nasikia kuruka kama ndege kwa sababu nafurahia. Niko na wasomi bwana.
Amen, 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 amen.
Hawataguswa.
Amen.
Hawataguswa mpaka ile miaka atakaa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanauawa, lakini Bwana yeye ni mwaminifu. Akasema umtoe kumpeleka mpaka wapi? Mpaka ifanywe nini? Ifanyike vile alikuwa amenena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watu wa Mungu wako na ujasiri, wako na vision, wanajua what happened next. Ufunuo yuko vile ilionekana kwa nani? Kwa Yohana. Kwa hivyo usiongojewe mpendwa Bwana akunenee. Usiongoje utabiriwe. Badilika saa hii ujue ya kwamba mimi nataka kukuona. Nataka kuona uso wako. Nitokapo niingiapo mahali niko uabudiwe ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiongoje utabiriwe. Uone kama unaonekana wewe ni mbaya, uone kama unaonekana unazunguka usiku mzima ukipiga jirani yako vita, enda ukaonekana ya kwamba unamwambia, yani unakuwa kama Judas. Watubu na tumrudie Bwana. Maandiko yatuambia wasipotubu atawaondoa. Bwana Yesu apewe sifa. Nani kama yeye? Hakuna mwingine kama yeye.
Kwa hivyo kile unataka wewe utendewe, tendea mwenzako. Ichalisi vile yako yeye ni umaskini, wewe ni tajiri, wewe ni vipi, mtendee. Kile ulio nao sea. Kama una muombe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo yale atakayopata kwa ajili wewe umeamini Yesu Kristo, usiogope. Chua kuna wale waliotiwa gerezani kama Paulo na nani? Kwa ajili ya kulihubiri neno lao. Kwa hivyo kuokelewa, kuambiwa maovu, kukataliwa, hiyo usiogope kumtumikia Bwana. Mtumikie yeye mpaka wakati wa mwisho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanatuambia usiogope mambo yatakayokupata. Tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi ya yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Kwa hivyo mateso imekubalika. Kiwa mwana wa Mungu alifunga siku 40, baadaye akaenda kule mlimani kusali, lakini walikutana na jaribio. Alishinda hilo jaribio la Shetani kwa ajili ya kumtacha Mungu wake. Alishinda kwa sababu alikuwa na neno. Kwa hivyo wewe ukiwa na neno, mpendwa, utaniambia umeanguka. Yule asiye na neno ndiye anajaribiwa na anguka. Lakini ikiwa neno lilipandwa ndani yako kamili, majaribio yaweze kashinda aliye na Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yaani ukijaribiwa, ukipiwa, penduka side nyingine upiwe, kuwa mwaminifu mpaka wakati wa mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ukae kuwa mwaminifu mpaka wakati wa mwisho. Ichalisi mambo gani yataongelewa ndani yako? Ichalisi watasema nini juu ya kanisa lako? Ijua watasema nini juu ya wokovu wako? Wewe unamtafuta huyu Yesu Kristo. Na ukimtafuta huyo Yesu Kristo una aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usikuwe na haya na aibu ya kumtafuta huyo Yesu Kristo. Kuwa mwaminifu mpaka mwisho. Ukipigwa vita, ukataliwe katika ndoa, ukataliwe mahali huko kazini, kaa na uaminifu mpaka mwisho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wale watakaye uaminifu mpaka mwisho, mpaka kufa, watavalishwa taji. Yeye aliye na sikio na yasikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye asindaye atapatikana na madhara ya mauti ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Mauti ya kwanza, ya pili, mwishowe mauti ya tatu ni ufufuo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Jambo hili linatufunza vile jinsi tunaweza kukaa katika Yesu Kristo na kukaa katika uaminifu na utakatifu na kukaa jinsi vile Yesu Kristo anataka sisi tukae. Lakini sio vile wewe peke yako unataka ukae. Bwana anataka yule anataka akae vile anataka. Lakini vile utajiamulia sio vile Yesu Kristo peke yake anataka wewe ukae. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukae katika amani kwa watu wote, tukae katika upendo kwa watu wote. Tujue ya kwamba kila jambo unalotenda utajibiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wakati utajibiwa ndio itaonekana umetoka wapi, unaelekea wapi na msimamo wako ulikuwa wapi. Kwa hivyo usihangaike ukiona yale unayopitia ni mazito. Jipee moyo katika hii safari ya wokovu, kaa katika utakatifu, kaa katika kumcha Bwana. Unajua nikisema katika utakatifu wengine labda sindi kunielewa. Kukaa utakatifu na maanisha la kwamba usifanye chochote inaweza kuchafua hekalu ya Bwana. Na hekalu ya Bwana si mahali hapa tumekusanyika. Hekalu ya Bwana ndani yako, roho yako ikuwe safi, ukuwe kumtendea Bwana, una kulipa yaliyo maovu, kulipisha maovu, una mtu wa kupepa ndani yako yaliyo mazito. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Yaliyo mazito mwachie Yesu Kristo. Yeye atakupepea shida zako zote. Chene anataka wewe utende ni kuomba.
Kukaa katika imani, kukaa katika maombi, kukaa katika kusama katika maombi na kukaa katika neno. Kwa sababu wokovu bila neno ni kazi ya ubatili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika maisha yetu lazima tujiandae vile tunaweza kukaribia huyu Yesu Kristo. Tumekaribia tukiwa watu walio watakatifu. Tumeosha mavazi yetu ndani na nje. Tusiwe kama tumepakwa matope. Tuwe watu wamejitakasa kwa Bwana. Kusema ya Bwana, mimi nataka sio mtu wa kueuka kuwa kiweugeu. Unasema leo Bwana ukiniponya nikiwa hapa nitakutumikia mpaka mwisho. Ukifika mwezi mbili unasahau. Ukinipatia kazi mimi nitafanya kazi yako kanisa. Ni kazi gani ya kanisa inafaa ifanywe? Na saa ile ukisikia mchango wewe unaepo unaenda, unakuja baada watu wamechanga. Kwa hivyo uchatenda kile tambo ulilewa. Ulikuwa umeambia Bwana akukusaidia ukipata kazi, akusaidie upone, akusaidie akuondolee vita, utafanya kazi yake katika mara. Ni kazi gani ikiwa mchango ikiitwa katika kazi, mtoto ameenda university tukiita, mtoto amepita anataka asaidiwe, wewe unaeba baada ya wiki moja, wiki ya pili unarudi. Umesahau yale ulinena na Bwana. Na anasema kile tulio nayo yote ni mali yake. Tutafananisha nini na Baba aliyotuumba? Hata mali yako, hata familia yako, hata ndoa yako, uweze ukamfananisha na yeye. Kwa hivyo kwa sababu yeye is the giver, na sisi tupeane. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tupeane. Kuna ndugu mmoja alinipatia ushuhuda. Aliniambia kabla ya corona kuna jamaa alikuwa na pesa mingi sana, milioni 45 kwa banki. Sasa wakati alipokuwa mahali pale akaharibia mtoto wake maisha akimuonyesha zile pesa. Wasichana tuko wasichana, tusije tukaharibiwa maisha kwa ajili ya kutazama fedha. Baada ya hiyo akamuonyesha ya kwamba kuwa inafaa waendelee kuendelea maendeleo. Alimuonyesha kuenda kununua hizi magari kubwa kubwa, kuenda kukodisha ma estate, anaenda estate wa state nyingine 85,000. Muda sio muda, shetani anajua, unajua mkichenga na shetani utapomoa pamoja naye. Hiyo pesa ikaisha. Sasa pesa ikaisha. Wamebarikiwa na watoto watatu. Chamaa kaeba bwana. Na unajua wewe umetolewa university. Si amemtoa ati alikuwa goigoi. Hiyo university. Kwa hiyo tukienda university tujihatari sana.
Yes.
Tuko pamoja. Tuko wanafunzi. Utaona wenye wanakuja na manjioba wapo, eh? Wanapenduka. Wamejivalisha ngozi ya kondoo. Chunga nao sana. Bwana Yesu apewe sifa. Baada yake alimtupa hivyo kwa rate ya 85,000. Akapotea miezi mbili. Anakuja zimeisha. Kwa sababu kwake kukula kwake sio kupika kwa nyumba. Anamwambia madamu, sisi tunaenda kukula hoteli ile kubwa, tunafurahi, tunakula hivi tunarudi. Mzee wakati zila alieba. Kuna jambo Mungu anaweza kubariki kwa muda, aone jinsi unayotumia. Kwa sababu yeye kanisa lake ilikuwa kwa baa. Alisahau yule Mungu aliyombariki na ile. Baadaye ya kukumbuka Bwana ulinibariki leo, corona imekuja, kazi imesimama, acha nirudi kwa familia yangu. Sunday ama Saturday tuende kwa kanisa. Yeye hakuwa na hiyo jambo. Pepa watoto kila mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila mahali alikuwa anaenda, alikuwa anapaa. Wanaenda wanarudi. Lakini muda sio muda. Kwa sababu mwenye aliyokubariki naye atakuangalia. Nikubariki hii ujue kulinda familia, nilikubariki hii ujue kunikumbuka. Utanikumbuka vipi kama uendi kanisani na ufanye kazi yangu kanisani? Yeye akapotea, familia ikapotea, mtoto alirudi back, msichana alirudi back. Sasa anaomboleza kwa boma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila Bwana aliyokupea ujue vile unaikisikiria. Usione umefika. Tuko pamoja watu 15, tuko pamoja. Usiende ukafike mahali pale usahau familia. Uchumbe kali. Uone msungu. Bwana Yesu apewe sifa. Uleta hata 5 na Kenya. Tuambie hawa ndio wako. Umesahau ule mlikaa mnakaa na yeye. Mnakula githeri na yeye. Nasema sasa hatuna kitu. Johnny leo hatuna kitu. Mary leo hatuna kitu. Tukule hii sukuma.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sukuma inakuliwa. Lakini mahali pale unapata ile makaratasi inakunjana ikunjani. Kunja hivi ikunjani kabisa. Sio kama ya Kenya, ama ni uongo? Nani hajawahi kuiona? Wakati nitaiona nitakuletea. Bwana Yesu apewe sifa. Hani unasahau, unasema hata yule mchafu ana nini? Na wewe ukifika kama ni dada hapa mahali pale, hata unasahau. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo unasema yule wacha akae sasa na watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Yao unasema na mimi sasa wacha niponde raha. Raha ni ya muda Bwana. La, bila Yesu ni ya muda. Mahali pale ukifika, ikiwa ni Zanzibar, ikiwa ni Canada, ikiwa ni Amerika, endo utafute kanisa ungane nayo. Tupigie Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua nafurahia sana nisikia mzee wa kanisa alipoka hapa akisema neno, nasikia kuinuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Akiongea unasikia huyu mtu ako na mcha Mungu, ako na Mungu ndani yake. Hakuenda akabadilika. Kwani si watu wanabadilika? Hamjaona watu wanabadilika? Yeye alifuata mwongozo. Akajua ya kwamba Bwana ndiye amefanya nini? Akiongea. Sio kama ujaongea na yeye. Roho yangu unasikia inainuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio ya kwamba anako nayo. Wewe ukifika kule hata ukipata aje. Ukae kama wale walipofika huko, wakaungane wakachenga maestate mpaka kesi ikapelekwa kotini. Usiangalie hiyo, angalia mahali umetoka Bwana. Nyenyekea ndio Bwana akuinue. Mbarikiwe sana.
Kipindi cha Sunday School, naomba kumkaribisha Quickfire.
And Epiphany Viranda, I have a song. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness. The fruit of the Spirit is faithfulness, gentleness, and self-control. Since we by the Spirit, let us keep in step, keeping step by the Spirit. Since we by the Spirit, let us keep in step, keeping step by the Spirit. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness. The fruit of the Spirit is faithfulness, gentleness, and self-control. Since we by the Spirit, let us keep in step, keeping step by the Spirit. Since we by the Spirit, let us keep in step, keeping step by the Spirit. Thank you, Abel.
Yesu asifiwe. Mimi naitwa Samuel Tumbo, niko na memory verse. James chapter 4 verse 10. It says, "Humble yourself before the Lord, He will lift you up." Humble yourself before the Lord, He will lift you up.
Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani, nazo nguvu za giza. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani, nazo nguvu za giza. Nimewapa mamlaka mengi, angalieni na wachunga kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Iweni na busara kama Na